Kwa machache tunaomba amen, amen, amen.
Amen.
So kwa hivyo ndugu, Wambilianga venye unajua sasa kwa ile maombi ambayo nimekuombea.
Eh.
Venye wewe ulikuwa tu unafeel mgonjwa hivi, ushapona immediate.
Eh. Amen.
Na hii utapona vizuri iwapo utafanya kitu.
Eh.
Yaani utahakikisha mtumishi wa Mungu amekula na ameshiba. Yaani in short najaribu kusema utoe kitu kama sadaka.
Oh. Eh. Oh. Pastor, saa hii sina kitu.
Eh?
Sina kitu pastor.
Na uliniita nikuombea alafu nasema huna kitu.
Nikipona nitaenda pastor.
Si ati ukipona. Hii jaribu tu kukopa yani. Hata unaweza pigia wenzako.
Sasa pastor, saa hii natoa wapi?
Hebu nisaidie namba ya mwenzako mwenye unajua.
Pastor, sasa
Kopa tu, kopa tu. Juu pasta hawezi enda bila pesa na amekuombea. Kopa tu.
jaribu sipati.
Bahati huyo.
Bwana Yesu ninakuomba unichunguze chungu.
Niita kweli. Usikuwa umenipea wrong number bwana.
Ni sipati ah.
Hello. Ya ni sibati. Oh, unaongea na pasta KOTI MOJA. Yes, sasa nimepewa namba na Wambilianga. Ya. Ya mimi ni pastor. Ameniambia sasa juu nimemuombea na lazima atoe sadaka juu nimemuombea. Yes, nimemuombea mimi pastor, nimemuombea. Sasa juu hana pesa ameonelea akukope wewe. Ndiye anipee mimi sadaka. Wewe ni mjinga sana, wewe ni mjinga sana, wacha nikwambie Sibati. Wewe ni mjinga sana. Kumbe unakaa kama Wambilianga, angalia sasa. Nikosa aje kumlipisha na ni maombi? Wewe unafikiria nimetumia pesa ngapi kuja kumuombea? Wewe ni mjinga sana, wacha nikwambie hata hebu mtumie hapo shilingi ngapi? 200 ya nini? 200 ya nini? Tuma hapo shilingi 800. Tuma 800. Ama ni reverse maombi yangu. Niko na ujinga sana. Yeah. Sasa wacha atume. Na nimesahau kumwambia atume kwa pochi.